Ikiwa dirisha dogo la NBC Premier League likiwa tayari limekwisha tamatika kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza, mengi makubwa yameweza kujiri huku sajili mbalimbali zikiweza kufanyika kwa kishindo, hususan klabu ya soka ya Simba imeweza kutambulisha nyota wapya, lakini pia kuweza kuacha nyota wapya. Yanga Sport Club, Azam FC wote wameweza kufanya sajili kubwa. Hapa nazungumzia klabu kubwa tatu ambazo moja ipo nafasi ya kwanza, pili na ya tatu, lakini bila kusahau Mashujaa Football Club EF wameweza kufanya mabadiliko makubwa katika vikosi vyao. Yote ni kuweza kuchagiza kutoka katika nafasi ambazo wapo kuweza kusogea katika nafasi za juu, kuweza kujipigania nafasi ya kutoweza kuwa katika nafasi mbaya ya kushuka daraja, huku zile timu kubwa nne zikiweza kuwania nafasi ya ubingwa zikiweza kufanya mabadiliko makubwa ili kuendana na kile ambacho kinaenda kujiri katika msimu huu wa sehemu ya pili ya msimu iliyoweza kusalia baada ya haya mapumziko machache ya kupisha AFCON ambayo inazidi kuendelea katika nchi ya Ivory Coast. Mengi makubwa yameweza kujiri, endelea kusalia nami niweze kukujuza moja baada ya nyingine ni sajili zipi kubwa zimeweza kufanyika na kwa nini ziweze kufanywa na vilabu hivyo, na kwa nini aina ya wachezaji hao, na kwa nini wachezaji wengine wameweza kuachwa, na sababu zipi zimeweza kupelekea wao kuweza kuachwa, na ni klabu zipi wameweza kutimkia ili kuweza kukamilisha msimu huu wa NBC Premier League. Kaa nami ili upate kufahamu mengi zaidi. Subscribe, lakini pia bila kusahau gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kufahamu kile ambacho kinajiri hapa hapa. Tunaanza hatua moja baada ya nyingine, uchambuzi wa kina uliokuwa mbobevu wenye data asilia bila kudanganya, bila kutia maneno ambayo hutoweza kuyafurahia. Kaa nasi upate kufurahia kilicho bora.